Ukiri una nguvu. Na nimesemea habari ya ukiri, nikawa nafikiria kwa kitu kimoja. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Jefta. Huyu Jefta alikuwa ni mwamuzi au mfalme. Sasa siku moja akawa anaenda vitani. Alipokuwa anaenda vitani, akamwambia Mungu, akamwambia Bwana, ukinishindia, si anaongea jamani, si anakiri, ukinishindia kati ya hawa adui zangu, ninaporudi vitani, chochote kitakachotoka kunilaki, ninakutolea sadaka ya kuteketezwa. Haleluya! Amekiri, amemaliza. Unajua Mungu mara nyingi anaangalia ukiri wetu, eh? Yaani mimi sijui nitakuja kutoka lini, sijui. Yaani uko wetu sisi ni maskini maskini hivyo hivyo. Ile ndio umetegwa kwa maneno yako mwenyewe. Unatamani utoboe. Ile sauti inasema mimi nitatoboa kweli. Haleluya. Sisi kwetu yuko tajiri. Sisi kwetu yuko msomi. Ndio mtoto akisoma akisoma akifikia la 5 anaacha shule. Akifikia la 7 amemaliza sana. Form 1 ameacha shule. Na wewe sasa hapana, hatuwezi. Sisi kwetu ni hivyo hivyo. Sasa wewe ndio unatakiwa ukiri sawa sawa. Useme mimi ni mshindi, nitashinda. Mimi ni msomi, nitasoma. Mimi si maskini, nitatoboa. Haleluya. Sasa huyu Jefta akawa ameenda vitani, kweli ameshinda. Anaporudi, anayekuja kumlaki ni binti yake, binti yake mpenzi. Haleluya. Yeye akili yake haikufikiria, labda alifikiri mlinzi, labda alifikiri labda wanyama wake, labda alifikiri sijui ni kitu gani kitakachomlaki ndio akitoe, tena ni sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Aliumia. Alifanyaje? Ashukuriwe Mungu, binti yake alikuwa mwepesi. Baba, kwani nini? Anaambia, mwanangu, niliahidi kwamba kitakachotoka chochote kile kunilaki na kitoa sadaka ya kuteketezwa. Binti alikuwa mwaminifu, akasema hamna shida baba, we niache nijitakase huko. Alafu baadaye akaja akamtoa sadaka. Haleluya. Ni kitu ambacho Jefta alitoa nadhiri, alitoa nini, ahadi yake, alitamka jambo, inakuwaje? Si mpaka alitimize. Haleluya. Mungu atusaidie nguvu ya kinywa. Unachokiongea kinakuwa, na unachokiangalia, hata shetani anatembea. Yaani ukishasema mimi nitatoa kitu fulani, mimi nitafanya jambo fulani, yaani mimi saa hizi sitaki kuanguka, nataka nisimame. Yesu amesema sasa nataka nimtolee Mungu nafsi yangu, si ndio jamani? Yesu yuko hapo anasikia, alafu na shetani yuko hapo anasikia. Alafu shetani anatamani sana kumrudisha nyuma ile ukiri wake uwe dhaifu. Haleluya. Yesu anamtia moyo aende wapi? Asafiri safari ya mbinguni. Sauti ya Yesu ni ya upole, ni ya unyenyekevu. Sauti ya shetani na nguvu, sio nguvu ya ushindi. Yaani nakupigisha kelele, unaenda kanisani kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Wewe umekiri, sema niliongea mbele ya madhabahu ya Bwana, naenda kanisani. Haleluya. Nilipokuwa na tafakari kwa habari ya Jefta, huyu Jefta nilipokuwa namsoma mwanzoni, alikotokea wanasema mama yake alikuwa kahaba. Alipozaliwa kwenye ukoo wa kikahaba huko wa mama yake, alipokuwa kuwa ndugu zake wakamfukuza. Lakini walipogundua ugomvi ulipokuwa unaingia kati ya familia familia, nchi na nchi, kama ile kipindi cha Israeli, wakagombana Israeli na watu wa Amoni, wakagundua Jefta ana kitu cha ziada. Haleluya. Wakagundua Jefta ana nini? Ana kitu cha ziada. Wakamwendea, wakamwambia Jefta, uje sasa. Akasema, si mlishaniondoa, si mlishanifukuza? Uje. Wakasema, mnaniita kwa sababu mmeona mna vita huko. Jefta akawakaba, akasema sasa niambieni, je, nikipigana nao hawa vita mtanifukuza tena? Hapana, hapana, tutakupa wote, endelea kuwa kiongozi wetu. Haleluya. Yaani wewe Yesu anapokuita saa hizi, mwambie Yesu. Wanafunzi wa Yesu walisema hivi, Yesu tumekufuata wewe, tunapokuja kwako tutapata nini? Haleluya. Sio shida Haleluya. Atakwambia duniani mara 100 na mbinguni nini? Uzima wa milele. Unasimama kwenye sentensi hizo hiyo hiyo hiyo, ulisema duniani mara 100 na mbinguni nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo duniani upate na uzima wa milele fanya nini? Upate. Akaja Daudi. Daudi anakuta ndugu zake wanagombana na Goliath. Goliath anatukana taifa la Mungu, anawadharau kwa sababu yeye ana miguvu, yeye ni pande la baba. Kadaudi ni kadogo, kanakuta taifa la Mungu linatukanwa. Kakasema sasa mimi nataka nimpige huyu mtu. Hata kaka zake wanakasirika, katoto wake kasumbufu. Yeye amedhamiria. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Nguvu. Daudi anasema mimi nikimpiga Goliath huyu mtanipa nini? Haleluya. Mfalme anasema nitakupa binti yangu. Haleluya. Daudi anasema yani kama nikimuua huyu mtu napata mke, kwa nini sipambane? Haleluya. Wakati mwingine pambana na wokovu wako kwa zile ahadi za Mungu. Yaani zitizame ahadi, ziangalie zile ahadi, alafu mwambie Mungu, natamani ahadi hizi zitimie kwangu. Mwambie Mungu. Daudi ni mwanadamu kama sisi. Aliangalia kile alichoahidiwa na mfalme. Kama nitapewa milka, kwa nini nisipambane? Hebu mtizame Mungu. Unajua wakati mwingine ukijitizama wewe utajiona vile ulivyo mdhaifu. Nilikuwa nafikiria habari za Yesu, Yesu Mnazareti. Nikasema huyu Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Huyu Yesu alikuwa kwa baba yake fundi seremala. Alikuwa ni familia ya kawaida sana yenye mazingira rahisi sana. Hata watu wanapoona ukoo unatoka kule, Nathanaeli anasema lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Yesu angejiangalia vile kwamba yeye ni mtoto wa Yusufu na Mariam, asingefanya makubwa. Na nilimwona Yesu amejitambua mapema sana. Alisema baba yangu na mama yangu ni wale wanaolisikia nini? Neno la Mungu. Hakuangalia wazazi hawa wa duniani. Wakati mwingine tunajishusha kwa sababu tunajifananisha, tunaangalia wazazi wa nini? Wa duniani. Ukisema si ni mtoto wa Mwakasege tu, si Mwakasege wa kawaida tu. Wewe ni zaidi ya mtoto wa Mwakasege, wewe ni mtoto wa mfalme. Unalo neno la mamlaka, unalo neno lenye nguvu. Tamkia kitu kwenye maisha yako. Tumesoma ile Mithali 6:2 inasema tunategwa kwa maneno yetu wenyewe. Wakati mwingine tumejitega wenyewe. Mimi siwezi kutoka, siwezi kupona ugonjwa huu, siwezi kuolewa, siwezi kuoa. Unatoa sababu luluki, sababu nyingi nyingi. Kwa nini huwezi kuoa? Sina uchumi. Kwa nini huwezi kuolewa? Mimi sio mzuri. Alafu mimi nimepitia changamoto mbalimbali, alafu kila mtu ananifahamu. Tunakufahamu wewe ni Yesu mwana wa Yusufu, lakini Yesu anajitambua kwamba mimi si Yesu mwana wa Yusufu, ni Yesu mwana wa mfalme. Haleluya! Jitambue hicho. Ni kweli tunajua historia ya maisha yako, lakini Yesu anayebadilisha maisha ya mtu anaijua kwa tofauti vile tunavyoifahamu sisi. Na yamkini kupitia hiyo historia ya maisha yako ndio inayokutoa kwenye hatua moja hadi nyingine. Haleluya. Tukimwangalia yule kahaba wa Samaria, yule mwanamke Msamaria alikuwa ni kahaba. Kwa nini Yesu hakukutana na wanawake wengine watakatifu? Anakutana na mwanamke kahaba. Na huyo mwanamke anafanyika kuwa mwinjilisti, anapiga PA kubwa, watu waje waokolewe. Haleluya. Wakati mwingine mtu mwingine ukiwa uko mtakatifu sana, wakati mwingine watu wakashindwa kuelewa elewa, wanasema huyu anatuambia. Unajua kwa mfano kama mimi nashuhudia vijana watakwambia, sasa wewe mama wakati wako ushapita mama. Lakini kuna nguvu nyingine nikimwambia Joyce mama shuhudia hapa, akiwaambia vijana Yesu anaokoa, wanasema kweli anaokoa. Hadi binti huyo ameokoka. Fulani simama kijana shuhudia, wanasema kweli. Lakini kuna bibi wakati mwingine akisimama ashuhudie, za wewe ushaona ushacheza na maisha huko, alafu leo unatuambia hivi. Haleluya. Dai haki zako mbele za Mungu baada ya kusimama sawa sawa, baada ya kujitambua, baada ya kutambua nguvu ya Mungu, Baada ya kutambua uwezo wa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine unashindwa kudai, yani hujielewi elewi. Yaani wewe ni Mkristo upo upo. Mama umeokoka sasa hivi. Kusali ndio nasali. Sisi tunajua jamani tuna washirika 200 kanisa la Ilomba. Lakini mbele za Mungu wako wangapi? Haleluya. Yaani wewe ukijitambua, wewe ukijielewa, ni rahisi sana. Utafanya mambo makubwa sana. Na shetani anaogopa watu wanaojitambua. Haleluya. Na Mungu anachotafuta kwenye familia zetu. Ezekiel 22 mstari wa 30. Anasema nami nitafuta miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu, sikuona mtu. Yaani ili kulitengeneza kanisa la Baptisti Ilomba hataki watu wengi. Ili kutengeneza familia yangu hataki wengi. Anatamani apate mtu mmoja anayejielewa. Sema mtu mmoja ni mimi. Sisikii sauti. Sema mtu mmoja ni mimi. Wakati tumetamkiwa kwenye familia zetu mambo mengi ya kutukatisha tamaa, ya kutuvunja moyo, hamwezi mkapiga hatua, hiyo kwaya ya Sauti ya Wokovu, hiyo kwaya ya Neema kwaya, nyie jeshi kubwa, yani hapa hamwezi. Tunakataa katika jina la Yesu. Simama kama mwanajeshi kubwa. Sema mimi mwanajeshi kubwa nasimama, natengua kila kauli mbaya kwenye umoja wetu. Mimi mwana Neema kwaya nasimama, natengua kila baya kwenye kwaya yetu. Mimi mwana Sauti ya Wokovu, mimi mwana Ilomba kanisa. Haleluya. Na hilo kanisa sijui